Mungu awabariki sana. Leo siku yetu ya 21 ya maombi. Hakika tumeshinda. Mungu ametusaidia kufika hapa. Mimi nafurahi pia, lakini nashukuru Mungu kwa hizi siku ambazo tumeendelea na semina. Naamini kuna kitu ngaa kidogo umejifunza. Na mimi nafurahi sana. Unajua mimi nikiwa hapa nakuwa nyumbani zaidi. Ndio maana huenda kuna mtu mgeni hanijui sana, lakini hapa nakuwa nyumbani, ndio maana naweza kuwatania hata watu walionizidi sana umri. Kwa sababu nawafurahia. Wengi wamekuwa kama mama zangu, baba zangu, wajomba zangu, mashangazi zangu. Tumekuwa na somo la kuinua viwango. Kesho asubuhi nitaelezea baada ya kushinda vipimo nini kinakuwa kimetokea kwetu. Lakini nilikuwa nimetoa ahadi ya kufundisha masomo mawili. Nilisema ni hili somo na moja kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikaa napiga hesabu, kumbe masomo yote niliyokuwa ninafikiri kuzungumza ni marefu sana. Na ni kwa sababu mimi nimeandika kitabu. Kuna kitabu kitatoka sio muda mrefu, kinaitwa Upako wa Tosha kwa Mapambano. Hicho kitabu kinaelezea jinsi ya kushinda mapambano. Haujaitwa kushindwa, umeitwa kushinda. Na kwenye Biblia hakuna silaha ya kukimbia. Silaha kubwa ni ngao ya imani na upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi hatujaitwa kukimbia au kuogopa. Na lakini leo nikaona basi angalau niguse ile eneo la kuongozwa na Roho Mtakatifu. Angalau nibadilishe kidogo mapishi, lakini ni mboga ile ile. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ni jambo la muhimu sana. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine kuna debating kubwa sana ya watu. Wengine wanasema ukijazwa lazima unene. Wengine wanasema hapana, ulipobatizwa tu kwa jina Baba na Mwana Mtakatifu na Roho akafanyaje? Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa. Mimi siko huko sana. Ninachojua Roho Mtakatifu yupo, huwajaza watu, huwaokoa watu. Sababu Roho Mtakatifu anahusika kwa watu ambao hawajaokoka na wale ambao wameokoka. Ndio maana unapohubiri mkutano, anayeokoa ni Roho Mtakatifu. Ndiye anamwambia mtu hili ni tatizo, hii ni shida, mpaka yule mtu anafanyaje? Ananyosha mkono. Ukisoma Matendo ya Mitume anasema Petro alipoongea wakachomwa mioyo yao. Sio? Walipochomwa wakasema tufenyeje? Hawa wanaochomwa mioyo hawakuwa kanisani, ni watu ambao hawakuwa wameokoka. Lakini injili ilipowachoma, Roho Mtakatifu akabainisha makosa yao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi hata kwa watu ambao hawajaokoka. Anafanyeje kwao? Anawavuta katika ufalme. Mimi nimeona kuna watu wamewahi kuja kwangu hawajaokoka, lakini wanasema niliota nije kwako unisaidie. Mwaka mmoja nilibatiza watu kama 600 na wote sikuwahubiri mimi, lakini mmoja wao, kiongozi wao kwenye hiyo dini, alionyeshwa anifuate mimi. Na mimi nikamwambia ya kupasayo kutenda ni hii, uokoke, ujazwe Roho Mtakatifu, ubatizwe. Alipokubali yeye, ikabidi na timu yake yote. Nakumbuka nilikuwa nabatiza kwa siku watu 180, 150 maeneo mbalimbali. Sasa Roho Mtakatifu, hata ukiangalia kwa Kornelio, sio? Kornelio ni mpagani tu, lakini anatoa sadaka, naomba. Baadaye malaika anamwambia mtafute Petro Akuambie yapasayo, si ndio? Sasa nini nataka kuzungumza? Kuna kuwa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Hivyo vyote tunasema ni hatua moja ya muhimu sana kwa mtu aliyeokoka. Lakini hatua ambayo ni ngumu sana ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ngumu sana. Yaani tuna watu wana Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha na Roho Mtakatifu yuko kwao, lakini kukubali kuongozwa naye ni jambo gumu kweli. Sio kitu chepesi sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wakishafikia ngazi fulani hawakubali tena kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unajua, mimi siamini kabisa Mungu alimwambia Eliya auwe watu 50, mara ya kwanza 50, mara ya pili 50, mara ya tatu. Siamini. Sababu alimfuata Eliya, kama wewe ndio mtu wa Mungu ushuke. Eliya akasema sawa, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke uwaue. Ukaua 50 wa kwanza, ukaua 50 wa pili, ukaua 50 wa tatu. Hata hawa wengine walipomfuata wakamwambia tunaomba sana uturumie. Wao watu ukiwasoma walikuwa wanaomba kabisa msamaha. Hata Eliya anapokutana na somebody nani yule ambaye aliwazuia, aliwatunza wale watu wa Mungu wengi sana, akamwambia naomba Bwana usije ukaniua. Eliya akamwambia nenda akamwambia Ahabu ninakuja. Sasa usije ukaondoka. Kwa hiyo siamini kabisa Mungu alimwambia Eliya waue, kwa sababu wale watu hawakuwa na kosa, na hata ile vita haikuwa kati ya Eliya na wale watu, ilikuwa vita kati ya Eliya na Ahabu na Yezebel. Lakini pia siamini kabisa Mungu alimwambia Elisha auwe vijana 600, 140, 40, sio? Siamini. Baada ya kumwambia paa mwenye upaa, kipara kipara, akasema dubu afanyeje? Akawalaani dubu, akaua vijana wangapi? Na siamini. Sijui tukifika huko tutamhoji, tutamwambia ulikuwa unatufundishaje sisi wenye upako, mtu akitutania tuwaue? Siku moja Yesu akikaza uso anakwenda huko Samaria, hawampokei. Wanafunzi wakasema Bwana agiza moto. Sio moto ufanyaje? Ushuke uwaue Samaria nzima kama Eliya alivyofanyaje. Yesu akasema amjui nalo lisema. Hii sio roho yenyewe. Mimi nimekuja kuokoa. Sasa tunapokuwa na upako, shida kubwa ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani unaweza ukautumia upako vibaya. Ndio maana watu wenye upako kuna siku watajibu kwa Mungu kwamba upako uliutumiaje? Mbona ulilaani watu na watu wakafa? Siamini. Ndio maana kuna watu wanasikia mtu mmoja anasema mimi usiniletee mchezo, nikiingia kwenye maombi utaharibikiwa. Na ni kweli akiingia utaharibikiwa. Kijana mmoja alinijia mimi akasema naomba unifundishe kuhubiri kama wewe. Alikuwa mwinjilisti. Natamani ni viwango vyangu vipande na nione upako. Nikamwambia sawa, tutapanga tuje tukae darasani tujifunze namna ya kuhubiri. Unajua kuhubiri ni Mungu anaweka mahubiri, lakini pia ni elimu. Wale waliosoma chuo cha Biblia wanajua, wanaita ni sanaa pia. Sasa nikiwa hatujafikia ile siku, akaibiwa jembe. Jembe kipindi kile kwa shilingi 1500. Akafunga siku 3 kavu kwa jembe kupotea. Na baada ya muda yule aliyeiba jembe akaenda sio kuiba nini, Akapigwa na akajisema aliiba naye jembe, wakamuua na kumtupa mtoni. Na yeye akasema Bwana amejibu. Jembe la shilingi 1500. Mimi siamini kabisa Roho Mtakatifu alimuongoza amwombee mwizi wa jembe mpaka afe. Sasa utaweza kuona kuwa na Roho Mtakatifu ni hatua moja, lakini hatua ngumu ni Roho kukuongoza. Inawezekana kuna mambo mengi sana unayafanya, wewe ni mtu wa kiroho, lakini sio Roho Mtakatifu anakuongoza. Asifiwe Yesu. Sio kama nataka kueleweka hapa. Kuongozwa ni tofauti, ni kitu kigumu sana. Kuna watu wengi wa kiroho lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Kuna wengi wanafanya mambo yao wao wenyewe, au wanamtumia Roho Mtakatifu kutia nguvu katika mambo yao, lakini sio Roho Mtakatifu anataka. Na hii ni ngumu, na sio ngumu tu, ni mbaya. Ukisoma Luka 4 mstari wa 1.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Yesu amejaa Roho, sio hana Roho, amejaa Roho. Alipojaa Roho akaongozwa na Roho. Sijui kama wewe wa kiroho unakubali kuongozwa na Roho. Alipojaa hakuishia kujaa, hakuwa na maamuzi yake. Pamoja na kujaa akaongozwa na Roho. Pamoja na upako wa kuimba, wa kuhubiri, the big question, je, bado unaongozwa na Roho Mtakatifu? Unaweza kukutana na wahubiri wanaotengeneza mahubiri kwa sababu ya faida. Nitengeneze, nipeleke peleke ili watoe hela. Lakini sio Roho Mtakatifu. Wewe mshike Isaka wako. Nyanyua. Mwenye 10,000 aje hapa. Mwenye 50 aje hapa. Mwenye laki. Je, ni Roho? Samahani kama mnafanyaga hivyo, sina maana mbaya. Unaweza ukayatumia mahubiri hivyo. Lakini je, ni Roho amesema? Ni afadhali usiseme Roho Mtakatifu amesema wenye 10,000 10. Ni afadhali useme mimi Edwin nasema wenye 10,000 waje hapa, wenye 5,000 waje hapa, ili tupate mchango mzuri. Haleluya sana. Hata vijana wengi wanaooa na kuolewa, kama wangekuwa wanaongozwa na Roho wasingekuja kunungunika kesho. Lakini wengi wanaangalia sura, miguu, pesa. Wewe mchukue binti na kijana, unaambia huyu anataka kukuoa, alafu binti atakwambia ngoja nikamuulize Mungu. Ni kweli wanaombaga? Anaporudi ni kweli Mungu anakuwa amemjibu? Akitoka hapo anamtafuta roho wake binafsi. Anaenda kwa mama Fueni. Mama, unafikiriaje huyu? Huyu kijana anataka kunioa. Kwa anakuwa na roho mbadala. Siku moja dada mmoja alikuwa umri umeenda sana, na anaomba kuolewa. Anaomba, alikuwa mwombaji sana. Na baadaye akatokea mchumba akamchumbia. Alipomchumbia akamwambia mchungaji, naomba nikamwombe Mungu anionyeshe ni mume sahihi au sio, kwa sababu nimejitunza muda mrefu, nisije nikaingia nikajaribu.
Kaingia kwenye maombi karibuni wiki 3 naomba. Baadaye Mungu alimwambia hivi, huyu ndiye mume wako sahihi, na kama hata kuoa hutaolewa maisha yako yote, lakini mume huyu hataishi maisha marefu, atakufa. Lakini ndiye mume wako. Kwa hiyo una mawili, ili usiingie kwenye uchungu wa msiba, usiolewe, na utaolewa maisha yako yote. Ili tu angalau uonje ndoa, olewa, lakini jiandae atakufa. Halo? Niendelee kusema kidogo. Dada huyu sio hadisi, mimi ninamjua, mchungaji aliyemwombea namjua. Kamwendea pasta, akamwambia pasta, nimerudisha jibu langu. Mungu ameniambia huyu ndio mume wangu halisi, lakini hataishi maisha marefu baada ya kunioa. Na nimemsihi sana Mungu nikiomba rehema nini, nikamsihi sana umpatie maisha marefu. Nimesihi mpaka mwisho. Mungu anambia jibu ni hili, mimi sina kigeugeu, ni mume wako, ila hataishi maisha marefu. Kamwambia pastor, kwa hiyo nimefikia mwafaka, niolewe kuliko nisiolewe kabisa. Ndoa ikafungwa na mimi nilikuwepo. Ndoa ilifungwa na akaolewa, na ilikuwa nzuri sana. Unajua mtu anayechelewa kuolewa akiolewa ndoa inakuwa tamu sana kuliko hivi vibinti vya miaka 18 hivi. Na alipoolewa tu, kwa sababu ndani ya moyo alikuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu, akashika mimba chap chap, kazaa mtoto, amekuwa amechangamka, sio miezi kama 9 akashika nyingine. Watu wakasema, sasa wewe unafudikira. Akamwambia pastor, nataka nizae haraka haraka kwa sababu nimeambiwa huyu mume atakufa, kwa asiniache sina watoto. Kwa kale kakakua akatandika nyingine. Kwa vidogo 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 watu, lakini ndani ana uongozi. Baada ya muda mume wake akapata scholarship ya kwenda nchi za nje, na alipoenda kufanyiwa check up na nini, akaonekana na shida ya moyo, sijui hawezi kupanda ndege kwa muda mrefu. Jambo lile likamhuzunisha, likamtisha, akawaza, akafa. Sijui nataka kueleweka. Mtu mmoja anaitwa Simeon kwenye Biblia. Ukimsoma anasema hivi, Simeon akaonywa na Mungu hataona mauti mpaka amwone Kristo Yesu. Kalikuwa kazee kanatembea, watu wanasema jamani, aka kazee vipi? Lakini ndani kamesikia hutakufa. Hata baskeli kimpush, hutakufa mpaka umuone Kristo. Hata ikija ugonjwa ataugua, lakini kwenye moyo kuna sauti inamwambia hutakufa mpaka umuone nani? Kristo Yesu. Siku moja Yesu alipopelekwa hekaluni, kaenda kakamshika, akasema Bwana, oh dogo. Alafu kenyeka akasema sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako, kwa kuwa macho yangu yamemuona. Kwa tafsiri nyingine ana confirm, kwa kuwa nimemuona Yesu, kufa kwangu kuko tayari. Ndani alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tuna shida kubwa ya watu kuishi kufanya bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu nione mkono hivi kama mnapenda niendelee kidogo. Najua mko kwa maombi na mimi mwenyewe niko kwa maombi, nimependeza kabisa.
Hata ilikuwa nimwambia baba hapo, mwili umechoka. Akasema usijali, kesho tutakuwekea hapa nyadundwe na nini. Kaambia hamna shida mzee. Sasa kuongozwa ni shida kubwa sana ya watu wa kiroho. Hii ni kwa wahubiri, kwa wachungaji, kwa washirika, kwa washarika, kwa washirikina. Ni shida sana. Wengi wanafanya wao wenyewe, wanafanya kwa msukumo wao, matakwa yao. Amina sana. Biblia inasemaje katika ile Luka 4:1? Yesu ali amejaa Roho, akaongozwa na Roho Mtakatifu. Sio hana Roho, alipojaa bado akaongozwa. Hata ungekuwa na upako, uwe tajiri, uwe mhubiri mkubwa, uwe mwalimu mkubwa, uwe mchungaji mwenye kanisa kubwa, bado utahitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Ukifeli hapo, biashara imefanyaje? Na usifikiri kuongozwa na Roho ni kitu kizuri kizuri. Eti Yesu anajaa Roho, alafu anaongozwa na Roho wapi? Aongozi hotelini, aongozi swimming pool, sio? Aongozi downtown shop. Roho anamuongoza wapi? Nyikani. Wakati mwingine unafikiri wa kiroho utaongozwa tu kuzuri zuri tu. Anapelekwa nyikani, amejaa Roho. Tungetamani ukijaa Roho uanze kutenda miujiza, ufanye mambo yatokee, lakini Roho Mtakatifu anamuongoza nyikani. Manake anapelekwa ambapo hata yeye akili yake haitaki. Siku moja Yesu mwenyewe akasema, Baba, hii kikombe ingewezekana sikiniachie tu. Hii kingeniachia tu. Kwa sababu Yesu Mungu 100 kwa 100, Mungu mwanadamu 100 kwa 100, anaona kikombe jinsi atakavyopigwa, atatemewa mate, anasema mzee, ingewezekana hiki kiepushe. Lakini basi sivyo nitakavyo mimi, mapenzi yako. Kama ukifanikiwa katika maisha yako ya kitumishi kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi yasingokupata, na hata yanayokupata yasingokuumiza. Ungeona hili lilikuwepo tu. Siku moja Yesu akasema hivi, rudisha upanga, ni yaliyoandikiwa, nilioandikiwa hayana budi. Maana Yesu alijua kabisa, Petro, usimkate mtu, kuna vitu vimeandikiwa lazima vitanipata, kwa huwezi kuzuia. Alikuwa anajua hiki kitampata. Siku moja nikiwa kazini nilianza kupandishwa mshahara kwa ajabu sana. 15,000 ikapanda 40, 70. Miaka hiyo nikasema, mbona kwani na kitu gani? Wafanyakazi wenzangu wakaanza kunichukia sana. Sasa huyu lazima mshirikina, amemkamata bosi. Hela zinapanda. Zinapanda tu. Siku nyingine nimewasha, nilikuwa na baskeli yangu Phoenix. Sasa nimewasha tai chemli, ile nyumba haina umeme. Nimeamka asubuhi nikaandaa mambo yangu, nikachukua kiberiti. Sasa kile kiberiti nikasahau, nikakiweka kwenye keri ya baskeli hapa nyuma. Pap. Mimi nikachukua baskeli, huyo nikaanza mita yangu Dar es Salaam hapo, nakanyaga. Mimi nimekaa Dar es Salaam miaka 8. Huyo. Huyo naenda zangu kazini huyo. Nafika getini, mlinzi akaniambia, we si mlokole? Nikamwambia ndio. Umeanza kuvuta sigara? Akasema hapana. Akaniambia mbona kiberiti hicho hapo? Kukiangalia kiberiti hakijafungwa na mpira, hakijabanwa, kimekaa kama kilivyo. Na unakatisha hapa, unakatisha hapa mpaka Kihesa, baskeli na lukaluka nini, hakijadondoka. Nilipokiangalia tu nikasikia tena sauti nasema, kama nimeweza kukitunza kiberiti hiki bila kufungwa mpira kwenye baskeli, bila kushikiliwa, ndivyo nitakavyoushika uhai wako.
Ndivyo nitakavyoushika uhai wako. Na ile sauti ikaniambia hivi, na mshahara huu uliyepanda na kupanda ni mshahara wako wa mwisho, nataka unitumikie. Sio kwamba mabosi wamekupandishia kama wana akili, ni mimi nataka unitumikie, na mwaka huu utakuwa wa mwisho. Nilipojua nikaanza kukusanya hela, ndio nikaanza kujibana na kununua horn speaker 3 na amplifier. Na napomaliza tu kuvinunua nampelekea baba mchungaji aviweke wakfu. Wazungu wakasema tunaelekea Uganda, kazi hapa imeisha, kama unataka uje Uganda. Na Uganda kulikuwa kuna vimaneno maneno vingi. Nikasema hapana. Bwana akaniambia ingia sasa kazini, usirudi tena kazini. Kama Roho Mtakatifu atakuongoza au ukaruhusu akuongoze, wenda siku moja angekwambia hii ni kazi yako ya mwisho. Wenda angekwambia Mama Mwarongo, biashara unaofanya hapo Miomboni muda wake umeisha. Mwaka huu anza kujiandaa urudi Makete. Na kama ungebisha, baada ya muda ungeshangaa biashara inakata inakata, na kesho kutwa bosi mkubwa ananunua Miomboni yote, anajenga gorofa lake hoteli. Siku moja Mungu aliniambia hivi pale kanisani, nikasikia sauti inasema waambie watu kuna kubadilishiwa kazi. Nikamwambia jamani, nimesikia kuna kubadilishiwa kazi, mjiandae. Uanze kujiandaa kwenda kufanya kazi ambayo hukuzoea. Na kweli Trump akatangaza ya kwake, watu wakaanza kutolewa kwenye kazi zao. Watu wanafanyaje? Baba ni kweli. Baba, sasa hivi nyungu analimaje? Nisema ujiandae. Yaani kama ukiongozwa na Roho Mtakatifu huwezi kupata shida. Amina sana. Ukisoma Luka 4 ule mstari wa 18,
Inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana yuko wapi? Yesu anaeleza wazi, mimi niko hapa lakini namilikiwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Mimi niko chini, Roho yuko wapi? Kuna watu huduma iko juu, roho chini. Biashara iko juu, roho chini. Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, moja ni kuendelea kumilikiwa naye. Lazima akumiliki. Hata ungetumiwa na Mungu, hata ingekuwaje, ni lazima ukubali awe ana hati ya kukumiliki. Lazima akumiliki. Kinachosumbua hata kwenye ndoa ni wanandoa kutokubali kumilikiwa na mwenzi wake. Wanafungishwa ndoa, wanaambiwa mtakuwa mwili mmoja, lakini hawataki kumilikiwa. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 7, anasema mke ana amri juu ya mume wake na mume ana amri juu ya mwili wake. Sio? Inawataka wakubali kumilikiwa. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Kutii ni kukubali kumilikiwa. Kutii ni utumishi mgumu, ni wito mzito kumtii mume. Tena anasemaje? Unapomtii mume kama kumtii Kristo. Usifikiri mchezo. Mume ambaye wakati mwingine hakupi pole ya kazi, ajali ulichofanya, akifika pale ameingia na matope, anasema anasema chai tayari. Biblia inasema hiyo ni huduma kubwa, kumtii. Alafu inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Sio kupenda, usifikiri mchezo. Kipimo cha kupenda ni kupenda asiyependeka. Ndio kipimo.
Biblia inasema Yesu anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sio? Wakati alipenda kanisa ilikuwa zuri, lilikuwa chafu, au asema akalitakasa. Unampenda mke ambaye hajielewi, mubishi, ovyo ovyo, sio? Lakini umepewa agizo, mpende. Kipimo cha kupenda, unapenda asiyependeka. Anasema adui yako akiwa na njaa, sio? Akiwa uchi, sio? Alafu Yesu anasemaje? Mkiwapenda au mkipendana nyinyi, mbona hata mataifa wanafanya? Hizi ni huduma ngumu sana, usifikiri mchezo. Ndio maana nilifundisha kanisani kwangu nasema usikubali kuoa au kuolewa kama una nguvu ya Mungu. Ndoa ni ngumu. Ukikubali kutumwa, umechoka, lakini mume anaingia saa 6 anasema nataka chai. Sio? Nataka. Huna ujanja, lazima chai ifanyeje? Nimeandika kwa kitabu changu hiki cha wanaume, mwanamke ana haki zote za kukuomba hela mwanaume, na usibishe. Ana haki kuambia sukari maisha, umeme maisha, majani. Yaani utakusema na wewe ana haki hizo. Kwa hiyo usioe kama hujajiandaa vizuri. Haleluya. Roho wa Bwana juu yangu, maana yake nini? Kuongozwa ni kukubali kumilikiwa naye. Akumiliki. Sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Lakini mbili, kukubali kuwa chini yake. Ndio maana Yesu asema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Ukubali uko chini yake. Hata siku moja usijaribu kuwa juu yake. Kubali kuwa chini yake. Kila unachofanya muulize. Muulize Roho Mtakatifu, nifanye, niende, nisiende. Unajua wafalme wa zamani walikuwa hawafanyi kitu mpaka waulize kwa Mungu. Nikwee, nisikwee, nikapigane, nisipigane. Mungu ambia kwea. Siku moja Daudi akauliza akasema, Bwana, ni kweli Sauli atakuja huku kunipiga? Mungu akasema ndio, anakuja kukunguta. Isome Biblia. Mungu akamwambia anakuja kukutwanga. Kimbia. Akakimbia. Hapo Daudi ameua simba, ameua dubu, ameua Goliath. Lakini Mungu akamwambia anakuja. Tena utachukua mkongoto mkali. Sasa watu wa Seira watanitoa, sasa watakutoa. Daudi asema sasa Mungu inakuaje? Mimi si, kwa sababu Daudi alisikia fununu Sauli anakuja. Kama Daudi asingekuwa anakubali kuongozwa na Mungu, angejipa matumaini, nilimpiga Goliath, silimpiga dubu. Alipoenda kuuliza kwa aliyemvika nguvu za kupiga dubu, akamwambia anakuja na utakung'utwa, biashara imekukata. Daudi na watu wake 600 wakakimbia. Sasa kama uongozi sio unasema njoo acha aje. Amina sana. Amina sana. Ni kukubali kuwa chini yake, usiwe juu yake. Amina. Lakini namba 3 ni kukubali kutawaliwa na yeye, akutawale. Akutawale kila sehemu, usimpe mipaka. Mwachie atawale biashara yako, atawale kazi yako, atawale mali zako. Akutawale, usimtawale. Amina. Kile anataka anasema fanya. Fanya. Akutawale. Siku moja nimetoka kuhubiri sehemu moja, nimeweza mkutano asubuhi, nikaletewa gari ya kunipeleka mpaka mjini. Yule mtu alikuwa ana hiki kibasi mnaita ni ki-ice kipya tu, anapakia abiria, lakini akasema hapana, sababu huku ni polini, mchungaji hatapata usafiri, nimpelekee yule mchungaji nianze kumchukua. Lakini alipofika tu Roho Mtakatifu ananiambia, pamoja na kuwa umepewa usafiri bure, usipande, waruhusu waende. Nilikuwa mchungaji mwenyeji akasema, si ndio na mimi nataka kwenda mjini. Nikasema mnyewe muende, mimi nitakuja baadaye baadaye. Akaniambia haya, utapata shida baadaye kupata magari hapa. Nikasema wala usijali, wacha nipumzike, sina haraka. Kwa hiyo mchungaji mwenyeji akapanda akaniacha pale nyumbani kwake. Nikaendelea kugonga chai taratibu. Baadaye nikajisikia nitoke nje nitafute gari. Na kweli nilipotoka ikatokea basi moja. Kwa muujiza tu, sijui ilifuata nini, nikasimamisha ikanipakia. Yule mchungaji alipoondoka na kile ice, ikafika mbele ikagonga mtu wa baskeli, ikaacha njia polini. Mimi nikawapita wako polini wanaokolewa. Kama ungekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wenda hata hayo yanayokutesa leo yasingekutesa. Wenda hayo maumivu yanayokuumiza leo yasingekutesa. Wenda hata afya yako isingofikia hapo. Wenda hata uchumi wako usingofika. Lakini kwa sababu hukukubali, ulikuwa ulipofikia kwenye kiwango ukajiona unayaweza yote. Huku unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya, kumbe sio Mungu. Ni kukubali Roho Mtakatifu akumiliki. Amina. Ni kazi ngumu sana kukubali kuongozwa. Tofauti kubwa, andika. Tofauti kubwa ya watu wa Mungu, mtu na mtu. Tofauti kubwa ya watu wa Mungu, mtu na mtu, sio kuomba sana, sio kuhubiri sana, sio kuimba sana, wala sio kunena kwa lugha sana. Tofauti kubwa ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe angalia, tuna watu wanahubiri lakini ni wabishi, sio? Wana mambo mazito, wanafika wanaweza kusumbua hata wenyeji. Nipikie hiki, lete hiki, sinataka hiki, mimi nauli, tuma nauli hivi, sio? Kwa hiyo tofauti yetu kubwa sio kuhubiri, sio kuimba, sio kuomba sana. Tofauti, wewe unayeomba unaongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe unayeimba Roho Mtakatifu anakuongoza. Hiyo ndio tofauti kubwa. Mwalimu mmoja alisema hivi, akasema jambo gumu sana kwa mchungaji ni kupata ujumbe sahihi ambaye Mungu anataka uongee na washirika. Sababu mchungaji, unapokuwa mchungaji umesoma, sio? Ma message yako mengi, lakini je, hayo ndio yanatakiwa siku hiyo? Huo ujumbe ndio? Kuna wakati unaweza ukawa unaongea wewe tu, lakini sio Mungu. Mungu hakutaka hicho. Haleluya. Hata waimbaji, unajua waimbaji wakati mwingine wanaweza kupenda sana ile nyimbo wanaoshangiliwa. Hiyo unaweza kukuta inarudia kanisani kwa mwezi mpaka mara 6. Lakini je, ndio hiyo Mungu anataka? Kumbe kuna wakati Mungu anataka nyimbo mlioimbaga mwaka ule, tena ya taratibu, watu waelewe kitu. Lakini kwa sababu tukifanya hivi watu wanasema ndio, basi. Haleluya. Siku moja nilikuwa namuombea binti moja hivyo hivyo. Nilipokuwa namuombea, Mungu akaniambia anayetaka mchumba. Mungu akaniambia mbona mume wake alimkataaga? Nikamwambia wewe uliwahi kuchumbiwa? Eh. Alafu ukavunja uchumba? Eh. Nikasema una kazi. Yule uliyevunja ndiye alikuwa mume. Hey, baba. Jamani baba, ungemjua mtu mwenyewe alikuwa anatoka Makete, anaenda kama anarudi hivi.
Ndio huyo. Haleluya. Ndiye alikuwa nani? Akisema baba nafanyaje? Akasema sasa inabidi uombe rehema sana na toba kwa Mungu. Kama anaweza kunyang'anya mtu mwingine akupatie wewe, lakini kwangu mimi sijui. Lakini nimeambiwa kwamba uliwahi kukataa mtu na huyo mtu ndiye alikuwa sahihi. Amina sana. Tofauti kubwa ya mtu na mtu ni kuongozwa, sio kuhubiri. Huyu mtu anahubiri, anaongozwa Roho Mtakatifu, anaimba ni Roho Mtakatifu. Katika Warumi 8:14, 8:14.
Warumi 8:14. Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Umesikia? Sio waliyejaa Roho Mtakatifu. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana. Kwa kuwa wote, si ndio? Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio watoto. Manake wanamilikiwa na Mungu mwenyewe. Amina. Mtu mmoja akasema hivi, ukiona mbwa unayemfuga anaanza kukufokea, anakungurumia, wewe unayemfuga ujue kuna mtu ameanza kumpa chakula tofauti na wewe. Sio? Amegeuzwa ufahamu wake. Kama Mungu aliyekuvika nguvu, Mungu anayekutumia, ukaanza kumpuuza, lazima kuna mwingine anakulisha chakula. Na ndio maana unakuta washirika wengi hawakui kiroho, kwa sababu Mungu aliwapa mchungaji. Biblia inasema hivi, nitawapa wachungaji watakaoweza kuwatunza, si ndio? Sasa washirika wengi hawakui, hawabadiliki kwa sababu wana wachungaji wengi wa kwenye mitandao. Yaani kuna mshirika mmoja utakuta anaitika huku, anaitika huku, anaitika huku. Alikuja mhubiri mmoja kwangu akasema, haya hapa kanisani kwako bwana, pana watu wako vizuri bwana. Tutengeneze hela bwana. Nikamwambia utengenezaji? Mimi nitaita ule wa 50 kwa mfano yule, si yule nimemcheki mama moja yuko hivi. Nikamwambia hawa ni watoto wangu, mimi ndio nawajua. Wengine tu wana umbile kubwa lakini hawana kitu. Na hapo hujaja kufanya biashara. Sababu mimi ndio baba. Nawajua. Unaonaje mimi nikisema hapa Mungu ameniambia mnichangie chapo milioni 20? Moyo wa baba utakuwaje? Kwa sababu anawajua. Sasa aya. Alafu sasa namuibua mtu mmoja ambaye kumbe choka mbaya. Sikunyanyue wewe, najua uko choka, wala sitakutoa mfano. Baba sasa aya, naambia Kwa sababu mchungaji wako ndiye anajua maisha yako. Sasa unapomilikiwa na Roho Mtakatifu anajua. Jamani inakuja. Tuachie hapa. Sikiliza. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza, andika, nje ya mapenzi ya Mungu. Hawezi kukuongoza. Hawezi kukuongoza nje ya mapenzi ya Mungu. Kama Roho Mtakatifu atakuongoza au utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, ni wazi Roho Mtakatifu siku zote atakuongoza kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza usije kanisani miezi miwili. Nuna miezi miwili. Wakati Roho Mtakatifu amesema msiache kukusanyika. Hawezi. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza usipokee tu salamu ya rafiki yako. Bwana asifiwe.
Sio Roho Mtakatifu. Halo? Hawezi kuongoza. Roho Mtakatifu hawezi kuongoza usitoe zaka. Yaani ni vitu vyepesi tu utajua hapa. Sio Roho Mtakatifu. Atakuongoza kwenye mapenzi ya Mungu. Amina. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza uzini, umpalamie tu mume wa mtu kwa sababu umri umefanyaje? Haiwezekani. Hiyo ni mwili wako. Halo? Roho Mtakatifu hawezi kuongoza uibe au udanganye, kwa sababu hayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Mungu hajaribiwi kwa maovu. Hawezi kuongoza hapo. Mara nyingi Roho Mtakatifu kila saa atakuongoza kuishuhudia kweli. Atakuongoza uishuhudie kweli, uwe mmoja ya ushuhuda wa ukweli, sio uharibifu. Haiwezekani. Uishuhudie kweli, kweli ya Mungu, uithibitishe kweli, jambo ambalo wakati mwingine wengi wasingeweza kupenda, hasa watu wa mjini. Ukisema siamini kabisa kama Roho Mtakatifu atakuongoza ukakope. Najua kwa mjini hamwezi kupenda kabisa. Uende finga, black, kausha damu. Siamini kabisa. Na ndio maana wakati mwingine mimi sisemi msikope, kopeni tu, lakini ninachojua hutakuwa na andiko la kusimamia ili utoke kwenye mkopo. Cha maandiko yote, kopesha, usitarajie kupewa, kulipwa. Mtakopesha, hamtakopa. Mtakuwa kichwa, hamtakuwa nani? Halo. Nimesema najua watu wa mjini hamwezi kupenda kwa sababu si ndio mnaishi hivyo. Na simeanzisha hata vile vikundi vya kupeana hela makanisani, lakini mwisho wa wote kuna mtu atatoa mlio kama mbwa. Sina mashaka. Kuna siku mtu mmoja atabweka bwe. Sisemi msifanye. Hawezi. Atakuongoza kuishuhudia kweli. Mimi na watu waliotoa mlio wengi tu kanisani kwangu. Sana tu. Sana. Mmoja akaniambia, baba, nataka nichukue hela. Nikamwambia za nini? Niongezee mtaji sasa hivi. Hapo ana nyumba, ana gari. Nikamwambia mwanangu, mimi sishuhudii ukachukua. Mbona hapo umeshabarikiwa? Akaenda kuchukua kwa siri. Mbona alitoa mlio? We, nyumba inauzwa na CRDB. Baba ulinionya. Nikamwambia nikwambia. Yohana 16 mstari wa 13.
Yohana 16:13 Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
Huyo Roho wa ukweli atafanyaje?
Atawaongoza.
Atawaongoza. Haishi tu kunena kwa lugha, lakini lazima akuongoze.
Awatie katika kweli yote.
Anawaongoza wapi? Awatie kwenye kweli, kweli yote, sio nusu.
Kwa maana yeye hata nena.
Yani kama ni ndoo, awadumbukize ndani ya ndoo, awatie ndani ya kweli. Yaani Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza uwe mbele ya kweli au nyuma ya kweli. Lazima akutie ndani, uchanganyike na kweli. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie umewahi kusema kweli? Mwambie wewe ni mkweli. Atakuongoza akutie kwenye kweli. Mimi siamini kabisa Kama Roho Mtakatifu kuna wakati anakuongoza uvae kasketi kimekaa huku kimechanwa hivi kabisa, ni Roho Mtakatifu kabisa, unatembea ni Roho Mtakatifu na kabisa unakuwa na amani kabisa. Yaani yeye atakudumbukiza kwenye nini? Kwenye kweli. Kuna yaani ukivaa tu hivi wewe Roho mwenyewe anakwambia ulipopigilia hapa. Unaanza eti kwani eti nguo mbaya? Sasa unajiuliza ya nini sasa? Ndio watu wakucheka tu, hey, mnacheka nini? Huu ni mshono mpya. Haleluya. Haleluya. Atawaongoza awatie ndani ya kweli. Hiyo kweli anaipata wapi? Malizia.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Atayanena.
Na mambo yajayo atawapasha habari zake.
Atawapasha. Anayosikia kutoka kwa Mungu atasema, na yajayo atawapasha taarifa yake. Atawaambia. Mimi naamini kabisa hata maombi ya siku 21 ya AGT ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu makanisa mengi watu wamefunga wengi na umekuwa na mwitikio mkubwa sana. Yaani maombi ambayo Roho ameongoza utasikia raha. Ila ikija tu kwa msisimuko hivi, oho, tunaona watu wawili na nusu. Haleluya. Atanena atakayoyapata kwa Mungu na yajayo atawaambia. Amina. Kweli ni nini? Yohana 17:17.
17:17 Yohana. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Uwatakase kwa hiyo kweli. Neno ndio linakutakasa. Roho Mtakatifu atakuongoza kila kitu kufananisha na neno. Utaomba sawa na neno unavyotaka. Utaishi sawa na nini? Sio katika mawazo yako tu. Mtu mmoja akanijia sana, oh, nasikia Roho Mtakatifu anasema sana mimi. Nikamwambia anasemaje? Hapa sasa moto unawaka kichwani. Nikamwambia, he, uko wapi? Wewe huwezi kuona, lakini mimi Roho Mtakatifu moto unawaka hapa. Nikasema sawa mtumishi wa Mungu. Nausikia. Tena ananiambia hapo njia panda kuna kobe. Nikamwambia twende tukamuone. Tukatoka naye ofisini kwangu. Kwenda kwetu tukamkuta kobe. Nikamwambia sasa Roho Mtakatifu anataka nini kwenye kobe? Kuna faida gani Roho Mtakatifu kukuonyesha kobe tu? Yaani Roho Mtakatifu hana kazi, akwambia pana kobe. Pana gari ya blue imepaki. Basi tu. Nikamwambia huo ni uganga. Nikamwambia mtumishi, tena kwa mnaye mtumishi. Nikamwambia turudi ofisini. Nikamwambia umeingiliwa, kuweka mkono, mapepo. Atakuongoza kwenye kweli. Neno lako ndio kweli. Uwatakase kwa neno la Mungu. Kama neno la Mungu halitakubadilisha, halitakurekebisha, halitakuponya, halitakusaidia, hakuna atakaye kusaidia. Kikao kikubwa sana ni neno la Mungu. Ukiona neno linahubiriwa, limekukemea dhambi, limekukemea uongo, hakuna kikao kitakachokusaidia. Neno ndio linasafisha. Haleluya. Jamani, niendelee kidogo. Roho Mtakatifu ataweka ukweli au uwazi wa Mungu mbele zako siku zote. Hutafanya makosa kwa kukosea, utafanya makosa kwa kupatia. Yaani utajua kabisa hiki ninachofanya ni kosa. Kabisa utajua hiki ninachofanya ni kosa. Hii tabia ni kosa. Kwa sababu ataweka mambo yote wazi kwako. Yohana 14:26.
14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote
Kwa jina langu, Atawafundisha mangapi?
Yote.
Yote. Utajua kabisa hiki hakifai, hiki kinafaa. Yeye ni mwalimu mzuri, atakufundisha yote. Amina sana.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Kuongozwa ni kukubali wewe haujui. Katika jambo gumu sana ni pale unapofikiri unajua yote. Ni lazima ukubali mimi sijui, ila Roho Mtakatifu anajua. Mimi imenitokea sio mara moja nyumbani. Wakati mwingine nimesahau kitu nilipoweka. Ninatafuta nyumba nzima afu natulia nacheka. Nasema Roho Mtakatifu, wewe unajua kiko wapi. Unaniacha tu mimi nahangaika. Hebu nisaidie. Baada ya muda nasikia kama wazo, nikienda pale nimekuta. Wakati mwingine ninaibiwa. Mimi shai kuibiwa. Naibiwa, naibiwa, naibiwa. Kera imepotea. Baadaye naambia Roho Mtakatifu. Mtu mmoja akasema funga kamera. Nikasema mbona kamera zenyewe wanaweza kuzitenda tu. Sasa Roho Mtakatifu nisaidie. Baadaye naambia mwizi ni huyu hapo. Na nitadhibitisha. Ghafla namshangaa huyo anatokea kwenye gari na kafunguo. Kumbe watu wana funguo bandia. Kwa sababu nilikuwa najua nikiweka hela kwenye gari iko salama. Mara huko. Alafu namwambia sasa rafiki, usiendelee kuiba bwana, utaibika siku moja utapigwa. Nilikuwa nataka kusafishia gari baba. Kwa sababu Roho Mtakatifu akishakuonyesha kitu huna haja ya kupanic. Taarifa zozote za mtu ukizitaka kupitia Roho Mtakatifu utazipata. Mimi nakwambia utazipata. Ila kupitia mbinu nyingi hutazipata. Haleluya sana. Haleluya sana. Kupitia mbinu hutazipata. Kupitia Roho Mtakatifu ni kukubali wewe hujui, huwezi, ila yeye Roho Mtakatifu ndiye anayejua, ndiye anayeweza. Yohana 16:8.
16:8 Yohana, Biblia inasema, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Umesikia? Roho Mtakatifu akija atahakikisha mnayajua mambo matatu muhimu. Rudia tena hiyo.
Biblia inasema, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Naona ataihakikishia dhambi ni nini. Ndio maana dhambi inajulikana dhambi kwa watu wa kanisani na wa nje. Wote wanajua ni dhambi. Huwezi kukuta watu wa nje wanazini hapo. Wanajua ni dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuonyesha sasa hiki kitu ni tatizo, hii ni dhambi, acha. Hii usiendelee nayo. Utaona kabisa amani kwenye moyo inafanyaje? Roho Mtakatifu ndio mlinzi mzuri wa kanisa. Watu waliuza kiwanja wakaficha kwa siri, hakuna mshirika anayejua wala mchungaji ajui. Lakini alipofika kanisani, Petro akasema, Anania, kwa nini kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Mbona mnajaribu kusema nini? Uongo. Kwa nini kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Atahakikisha kila kilichojificha, kama ni dhambi, kama ni haki, dhambi itawekwa peupe. Siku moja kijana mmoja alichumbiana na binti pale kwangu, wote washirika. Chumba wakavuta, wakatoa posa, akatoa mali, kafanya send off, kabakia tarehe ya harusi. Sasa mimi nikiwa nahubiri Mwanza, ninaomba, naomba, nikasikia sauti inaniambia. Tena nilikuwa na mke wangu, usifungishe ndoa hiyo, ukifungisha unashiriki dhambi. Nikasema haya ni mawazo nini? Kila nikikaa hivi nasikia sauti. Maana narudi wiki hiyo Jumamosi inatakiwa hiyo harusi. Niporudi tena nikamwambia mke wangu, bwana, eti nasikia hii ndoa nikifungisha nashiriki dhambi. Dhambi gani? Kwani mama kuna kitu unajua? Sasa Niporudi nikawaita wachumba na wazee wa kanisa. Nikasema, jamani, ndoa yenu ya Jumamosi tumesogeza mbele. Tutafunga baada ya wiki 3. Hey, wazee hawa wa kanisa bwana waliinuka.
Mchungaji wewe unafikiria sana hii jambo, umewaza nini? Kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu nini? Sijui tangazo siku 21 zishapita. Lelelele. Nikamwambia tulieni, kwa sababu huu ndani nasikia tusogeze mbele. Wale wachumba na wenyewe wakainuka, inakuwaje? Sijui nini, sijui ndugu kutoka Makete na Ibofwe tulishawaandaa. Nikamwambia madamu hamjapika tusubiri. Na mimi niendelee kumwomba Mungu na nyinyi muombe. Nikamwambia na wazee muombe. Jumapili ambayo Jumamosi ilikuwa iwe harusi, hasa tumeahirisha. Jumapili nikafanya huduma, watu wakaja mbele kuombewa na bibi harusi akaja. Yaani katika kosa hilo ulifanya ni bibi harusi naye kuja. Akaja naye kwenye maombezi. Sasa nipo watu wamesimama pale wasema kwa jina la Yesu, nikaona bibi harusi amepiga hivi. Kwa jina la Yesu, anafanya hivi. Nikajisikia nimuokoe bibi harusi asije akaanguka pepo, watu wakasema ndio maana mchungaji aliahirisha. Na kumfedhehesha bibi harusi sio vizuri sana. Kwa hiyo nikasema tu amen, mrudi mkakae. Just simple like that. Amen, mrudi mkakae. Bibi harusi alipotoka anataka anafanya hivi. Anaenda kwenye kiti anafanya hivi. Anafanya hivi maana yani nikasema mshikeni msaidieni. Wakamshika wakampeleka anafanya. Yaani kwenye kiti hivi. Roho Mtakatifu akaniambia ndio maana nilikwambia usifungishe. Ukifungisha utashiriki dhambi. Ibada ikaisha, tukarudi nyumbani. Bibi harusi hakutokea kanisani tena kama mwezi mzima. Jamani yuko wapi sasa tutangaze? Hatokei. Nikatuma mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa alipofika, bibi harusi akasema wewe, macho ya baba ni makali. Kumbe sio mimi, ni macho ya Roho Mtakatifu. Amejua nini? Kumbe bibi harusi ana mimba ya miezi 3. Kumbe toka walivyotoa posa na mali, wenyewe walikuwa lielele lielele. Alafu kitu cha ajabu, washirika karibuni 7 wanajua. Alafu wamekaa kimya. Tena mmoja akasema ngoja tumuone baba, anaingia kenge. Mungu akaninusuru. Sio, unaelewa? Wakashitaki kata, wakaonga kwamba siwataka kuwafungisha, wakapeleka sio haki za binadamu kote, nikashinda. Nikasema kwa sababu yule bibi harusi aliandika barua akasema, baba mimi siwezi kuja, mimi nina mimba. Barua ikawa inanilinda. Roho Mtakatifu atahakikisha habari ya dhambi. Atakwambia hiki kitu, hii nguo, hapana. Hata kama ni kwenye sherehe ya mama Makalasia, hii usivae. Haleluya. Lakini mbili, ataonyesha hukumu, atakuondolea amani. Kuna wakati unapokosa amani ujue kuna kitu, lakini ataweka hukumu. Hukumu italia ndani yako, ndani ya moyo, kwamba hili jambo, na hukumu ikiwepo unakosa ujasiri, na ukikosa ujasiri unakosa kupokea majibu yako. Biblia inasema kila jambo linalofanyika pasipo imani ni dhambi. Sio? Hey. Unasikia hukumu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 20 mpaka 22.
3:20 mpaka 22, waraka wa kwanza wa Yohana. Biblia inasema ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu.
Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu.
Naye anajua yote.
Anajua yote.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
wapenzi, isipotuhukumu, Tuna ujasiri. Sio? Ikikuhukumu wewe, hata washirika kuna wakati akishaanza kujichanganya hapendi kabisa kukaa viti vya mbele. Anakaa nyuma. Tena kwenye mgongo wa mtu. Ukimwangalia anafanya hivi. Sio? Ukimtazama ujasiri unafanyaje? Lakini tatu, Roho Mtakatifu, kwa sababu tunakimbizana na muda, atathibitisha haki au haki.
Haki itakupa ujasiri wa kumwendea Mungu. Amina. Kwa sasa hivi tumeomba, tuna ujasiri, hakuna mchawi. Sio? Haki ya kumwendelea Mungu. Haki itakupa ujasiri ya kushinda kazi za shetani na mapepo. Hutayaogopa. Atakushuhudia hauwezi kurogeka. Hakuna uchawi. Atakushuhudia utashinda. Haki ni haki yako. Mama mmoja akasema, Mungu, kwa nini nifanyie operation? Kwani fisi na matembo wanapozaa wanapigwaga kisu? Si bora mimi kuliko mafisi? Akasimama kwenye haki na akajifungua salama. Sababu atakuonyesha hii ni nini? Haki yako. Baba mmoja alinijia mimi akasema, wewe Ndunguru, wewe unaweza kuchoma uchawi? Nikamwambia, wewe mtoto mdogo, mchawi nilokuwa nao mimi unaweza kuchoma? Nikasema mimi naweza kukuchoma hata wewe. Yaani wewe na uchawi nikafanyeje? Atakuthibitishia haki yako. Hutaogopa. Biblia inasema hutaogopa habari mbaya. Si ndio? Amina. Amina sana. Unajua wa Yohana 14:30 kuna jambo moja anasema hapa.
14:30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena. Kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Hana kitu, hata angefanya nini? Hana nini? Juzi tulikuwa tuna uchumba pale. Sasa wakaandikiwa kwenda kupimwa afya. Sasa yule dada akatuma message, baba uniombee. Nikasema, nikuombee nini? Si unaenda kwenye kipimo. Nikamwambia, muamini Mungu. Akatuma message kama tano, baba, hey, naomba baba uniombee sana. Nini? Kwa sababu ndani ya moyo ndio nikaanza kunotice, kumbe huyu alikuwa nyumba nyingine bwana. Kwa sababu ni mdogo lakini ana off. Nikamwambia, kwani wewe vipi? Unajua baba, maisha haya nili pi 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 pi. Nikamwambia ndio maana umekuwa unaogopa hivyo. Haya, sema Yesu, Yesu nitie nguvu, unitangulie. Alivyotoka majibu mazuri. Sema, baba tayari. Sasa hivi kwaya anacheza, anapiga tu, hana shida. Yuko free. Kuongoza na Roho Mtakatifu ndiko utusukuma kutubia dhambi zetu au kufanya kazi ya Mungu. Kutubia dhambi zetu au kufanya kazi ya Mungu. Ndio unasikia mtu anaamua tu, ananua maua, analeta. Sio bila injili kali. Sio? Anaamua tu, mimi nitabadilisha makochi pale, Mungu anafanyaje? Au mtu anakuja binafsi, hata mchungaji hujui. Anakuja kumwambia, baba mchungaji, mimi nimekosea. Mimi nimefanyaje? Nimekosea. Mimi nimeonaga watu wanaotubu mpaka naogopa, kwa sababu wana rekodi, siwezi kusema vitu vingine. Lakini wanatubu vitu vizito mpaka unaogopa. Unaambia ulifanya wewe hivi? Sema nilifanya baba. Mpaka mimi nasema Mungu wangu, kumbe nilikuwa naishi na mtu hatari. Ulifanya sawa. Mwanangu yaishe, ngoja tumombe Mungu tu. Madamu Roho amekushuhudia uje utengeneze. Tutatengeneza mimi na wewe ofisini. Na kama ulivyoniambia na Roho alivyokuambia, ishi hapa hapa. Sababu Roho Mtakatifu atamsukuma. Lakini Roho Mtakatifu atakusukuma kufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya kazi na utukufu wa nani? Ndio mtu asikia mtu anafanya bila kushinikizwa. So mchango, mchango, mchango. Mtu anaingia tu anafanya kitu. Baba, nimekuja hapa, nimeleta TV hii skrini 400 kwa 800. Mpaka unasema wewe hii yote. Nisikia kwenye moyo Roho Mtakatifu ananishuhudia nifanyeje? Nifanye. Amina. Na akitoka pale nasikia raha. Kwa hiyo shida sio huduma, shida sio wokovu, shida ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi narudia, siamini kabisa Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza unune.
Usije kanisani wiki 3. Huyo lazima kuna roho mpya imekutembelea. Upulike. Kuna roho. Siamini kabisa. Nasema siamini kabisa. Hebu tuangalie maisha ya Yesu. Ona maisha ya Yesu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Maisha ya Yesu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Katika Luka 4:18 alianza kujitambulisha, Roho wa Bwana yuko juu
yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Basi natosha. Yuko wapi? Kwamba mimi nasimama kwenu, Roho wa Bwana ndiye anayenimiliki. Yuko juu yangu. Akiwa katika mwili alianza kuonyesha hivyo kwamba umuhimu wa Roho kuwa juu yako. Sababu kama Roho Mtakatifu yuko juu yako, jua kuna roho zingine zitakumiliki. Ni Roho yuko juu yangu. Amina. Ni Roho ndiye amenipaka mafuta, Yesu anasema. Sio mtu. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, au nimetiwa nguvu na Roho. Alafu anasema ni Roho ndiye amenituma kuhubiri maskini habari njema. Sio tu nahubiri, ila Roho Mtakatifu amefanyaje? Mimi siku moja Roho Mtakatifu akaniambia nikahubiri kilabuni. Nikawaza na waza, au mimi tu nachanganyikiwa. Kila nikiomba Roho Mtakatifu anasema nenda kile kilabu kahubiri. Kilabuni eh? Nikasema sije kana nachanganyikiwa. Nikaenda kanisani nikapiga magoti. Nikasema Baba, naomba uniombee. Eti nashuhudiwa nikahubiri kilabuni. Tena niingie ndani. Kila nikikaa Roho Mtakatifu nenda kilabuni. Ingia kilabuni. Hawa kwenye kilabu hawa waje kwenye mikutano wafate, ingia. Nikaenda nikapiga magoti akaniombea. Baba akaniambia wewe makini, nikasema sawa. Lakini nilipotoka nikamuuliza Roho Mtakatifu, Baba ameniombea, lakini ni ishara gani inayothibitisha kweli niingie kilabuni? Nje ya maombi, nje ya kusikia sauti, ni nini? Roho Mtakatifu akasema sawa, utaipata. Sasa ninapita kile kilabu kilikuwa na warefu wengi kweli. Ninatokea tu kakuta mama mmoja anakuja na lita. Akasema, "Hey, karibu kijana, karibu." Roho Mtakatifu akasema hiyo ndio ishara ya kwanza. Karibu manake umepokelewa. Pokea hiyo lita. Pokea hiyo lita. Nilikuwa Dar es Salaam, ameweka ile pombe ya mnazi. Pokea. Nikapokea. Yule mama akasema, onja, onja. Nikasema twende tuingie ndani kwanza. Sasa mama ananifuata akasema, hii imegemwa sio muda mrefu. Watu wanacheza kule mziki, imepigwa ile lathonic ile. Ndio ilikuwa inapiga sasa virabuni. Kikuku kinanukia, Anacheza. Nilipofika sasa namwambia Mungu, umesema hii ndio ishara, huyu mama amenikaribisha, maana nimekaribishwa. Sasa ishara ya pili ninywe. Bwana itakuwa kosa. Roho Mtakatifu ananifundisha sasa, weka hapo chini. Nikaweka pale kwenye meza. Mama anasema kunywa. Sasa unapoingia tu mwingine anakukaribisha, wanakuwa wengi. Wengine kucheza. Yaani kila mmoja na mbwembwe. Kule kilabuni. Roho Mtakatifu kaniambia ndo sasa umeshaingia uhubiri. Nikasimama nikasema, "Hey! DJ!" Akaniangalia, "Hebu zima muziki." DJ nikashangaa amezima. Nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniambia anawapenda sana. Na hamjawahi kusikia habari nzuri, nyinyi ni watu wazuri sana. Nikaanza kuelezea, nikasema wengine mnakunywa pombe sio kwa sababu mnataka, mna shida, mna mawazo, mna nini. Ai, ai, ai. Dakika 5 mziki umesimama na virita vimetulia. Nilipozungumza nizungumza, nikasema wachache wenu nataka niwaombee sasa hivi, ninatangulia hapo nje mje. Wakaja watu 9. Moja baba moja akaja akasema, hivi tuna kikao cha kuachana na mke wangu. Mke wangu ni msumbufu sana. Yaani ulipokuwa unaongea mule kama unanisema mimi. Analia baba. Nikaongoza sala ya toba. Nikawachukua wote nikawapeleka kwa mchungaji wangu. Yule baba akaniambia sasa twende nyumbani. Nikafika nyumbani, kikao cha ukoo ndio kimekaliwa, jinsi ya ndoa kuvunjika.
Mwanamke azai. Kwa hiyo baba amefikia hatua ya kumwacha. Nikaongea na wale wanaukoo kuomba yule mwanamke chini, mapepo yakambaragaza. Kumbe ni mapepo. Wakaokoka sawa sawa, sababu Roho aliniambia nenda. Sasa wewe jipeleke kilabu cha barabara mbili mwenyewe, wanakamata wanakunywesha. Nakumbuka hata Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke aliongozwa Roho Mtakatifu kwenda kuhubiri disco. Na anasema alienda disco na watu wakaokoka. Alo. Alo. Amenituma kuwahubiria maskini habari na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, wafungwa kufunguliwa kwao, sio vipofu kupata kuona. Kuna wakati mwingine sio Roho Mtakatifu amekuongoza uombe. Unajua wainjilisti kama Typhon yuko hapa, kila kibu sema wagonjwa mje mbele, ni Roho amekwambia siku hiyo ombe. Tamuona Bwana, kumbe wanakuona wewe mwenyewe. Wakati mwingine hivi, angalia kiwete katika Matendo ya Mitume 3, Yesu aliingia mule hekaluni miaka yote hakumponya yule kiwete, alimwacha. Angalia ukisoma Yohana 5, Yesu anamponya mtu mmoja mlemavu wa miaka mingapi?
38.
38. Na Biblia inasema pale palikuwa na wagonjwa wengi, wengine wote akawaacha. Sio? Haleluya. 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 Yesu anaonyesha hakufanya hivyo kama dini. Alifanya kila kitu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Uongozi, nataka kufika, uongozi wa Roho Mtakatifu huwa ni kama sauti ndogo, wakati mwingine nasema kwenye moyo wa mtu. Sauti ndogo, msukumo fulani. Kuna wakati unaweza kusikia tu funga mlango. Unasema atafunga jeni. Funga mlango. Baadaye usingizi unafanyaje? Kuja kuamka TV haipo. TV tulipanda gari, nilikupa hapa ushuhuda na mke wangu, tunatoka hapa chini, tumepanda ice. Kwenye ice inakwenda. Roho Mtakatifu anasema shukeni. Nikamwambia mke wangu tushuke. Akasema kuna nini? Nikamwambia Roho Mtakatifu anasema gari haitafika mjini. Akasema wewe baba wewe. Nikamwambia nasikia tushuke. Baadaye nikasema hii gari haifiki mjini kwa nguvu, wote wakasuka watu. Wewe mmoja akasema wewe mchungaji umeanza mambo yako, haifiki nini? Tunakwenda, sauti inaniambia shuka. Nikasema haifiki mjini, tushushe dereva. Watu wakasema mshusheni, labda anajisikia vibaya. Wakatushusha, tukalipa hela yao. Mama akasema vipi, au unajisikia vibaya? Nikasema hapana, ila nasikia ati gari haifiki mjini. Haifiki gani? Hii sinaenda mpaka Miomboni. Kukaa kidogo ikapita taksi moja ya kuchangia hela, tukachangia tukapanda. Tunapanda ile ice imefika kisima cha bibi ikafeli, ikarudi imejibamiza. Nikamwambia mama, si nilikwambia ifiki. Wale majirani wakasema yule mchungaji mchawi. Yaani huwa inakuwa kama sauti. Wakati mwingine amka uombe. Unasema ah. Siku moja hivi unasikia tu amka uombe. Kuna wakati utakuta usingizi umeisha, wewe unafikiri usingizi umefanyaje? Usivyojua unaendelea kumeza nini? Mapiritoni. Kumbe Mungu anauondoa kwa sababu. Mimi wahi kukaa siku moja usingizi huo pa umeisha. Kaa hivi afu sauti inaniambia amka uombe. Sasa niombe nini? Mbona si tuliomba mchana? Kitu kinanihimiza amka. Nikachukua shuka nisimsumbue mama, naenda zangu sebreni. Na kwenda hivi nashangaa tunapishana na mama jirani yangu. Yuko uchi na anakuja. Nikasimama hivi nasema ni yeye au sio yeye? Nikamwambia wewe. Akatoka pu na alipamia mpaka mageti yalitingishika. Yaani muona kwa macho haya ya nyama. Hata unafikiri niliomba, nienda tu kumwamsha mke wangu, nikamwambia wewe. Wewe mama nani? Sasa nini? Nikamwambia wewe usema nini tu hivyo kwa ukali? Mama nani alikuwa humu ndani. Yule mama alipotea mtaani karibuni mwezi mzima, anaogopa. Yaani Roho Mtakatifu wakati mwingine anaongea kwa sauti Samehe, acha, nenda kanisani. Yaani ndogo tu. Nilikuwa nasikia ule ushuhuda wa mama mmoja anasema Roho Mtakatifu anamshuhudia sasa aende kanisani, alafu yeye anasema kila siku ibada tu. Kumbe vibaka wanataka kuja kuiba nyumba ya jirani. Sasa wanakuja wanamkuta yeye amekaa pale nje, wakamtandika vibao. Wewe wenzako si wanakuwa kanisani. Wanamvizia aende afanyaje? Kumbu 28 mstari wa 1, Kumbu la Torati 28:1.
Kumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza.
Andiko tumezoea.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo hivi leo.
Inatosha, unaona. Kwa wakati mwingine ni kama wazo au sauti au msukumo. Roho Mtakatifu anavyoongea, kama wazo au sauti au msukumo vinakuwepo ndani yako. Sasa unapopuuza ndipo unaingia kwenye nini? Shida. Inakuwa kama wazo au msukumo. Ukipuuza tu. Mimi siku moja nimepanda gari basi, nimepanda mbele kabisa. Kaka sauti kanakuja, toka kakae nyuma. Nikasema nikakae nyuma. Yaani nyuma kunakorusha. Kia nikikaa, toka kakae nyuma. Toka kakae nyuma. Nikatoka. Nikaenda siti ya nyuma pale kati kati. Mama mmoja alikuwa na watoto fulani wa mapacha. Mimi napenda sana watoto, nikamwambia mama nipe, akanipa kamoja kana kachezea. Yule mama akasema, wewe mbona umekuja huku? Nikasema najisikia ati nije huku. Akasema basi mimi naomba nikakae kule. Akaenda. Wewe. Dakika 10 dereva gari iko speed, wakaamua kuachiana, wako madereva wawili bila kusimama. Yaani gari iko speed, mwingine anampisha mwingine, mwingine anashikilia hivi. Hey, hey. Anashika daraja hili, kagonga daraja, ikapiga ya pili, nikasikia wuf, wuf. I say usiombe kudondoka na basi. Hey. Acha bwana. Mule kuna kelele, anaita Yesu, anaita Iringuruvi, sijui. Yani kelele, vumbi imeingia mule ndani. Kumbe gari imedondoka. Yaani ni vurugu mule ndani. Hey. Sasa mimi nimedondoka, afu yule mtoto yuko hapa kifuani. Watu wananikanyaga na naona kasa nikikandamiza mimi ndio taua mtoto. Kwa hiyo najitahidi, wanakanyaga mara kichwa, yani vurugu mule ndani. Vumbi imejaa. Ile ile sauti ikaniambia amka. Nikaamka kwa nguvu sasa. Na nimeshikilia mtoto. Naona. Ile ile sauti ikaniambia piga teke kioo, maana gari lilidondoka, tairi ziko juu. Kwa watu wanatafuta pa kutokea hawapaoni. Hiyo inaenda saa moja, saa moja jioni, go piga pa, ile dirisha ikaachia. Nikamshusha mtoto na mimi nikatoka. Nikasema, hey, tulieni mtauana, mlango uko huko. Watu wakatulia. Muje taratibu. Watu, yani dirisha moja, yani sehemu moja mtu anaingiza mkono, yani aise, ajali mbaya. Ajali usiombe kutokee. Ajali isikizie tu bwana. Yani unakuta mtu anatanguliza hivi, yani makelele, vurugu. Tulieni. Mimi nilivyotoka dereva katoka amebugia maudongo. Akaniuliza, vipi watu wamepona? Nikasema nitajuaje? Akakimbia zake porini. Ndo akaja pale mwanajeshi mmoja amevaa tena compact, tukaanza kusaidiana tunavusha. Maana kadirisha sasa, na ndio maana nyinyi watu wengine mpunguze mili, wakati mwingine kwenye ajali dirisha tu. Tunavuta tunatoa, tunavuta tunafanyaje? Vimbaumbao ndio alikuwa na raha sana. Sasa baada ya kuwatoa watu wote, yule mama alienda kwenye kiti changu analia. Nisaidie na mimi. Nikasema, huyu mama ndo mtoto wake huyu. Mimi nikaingia. Amevunjika miguu yote. Nikamwita yule mwanajeshi tukajisaidia tukamtoa. Akasema mtoto wangu. Naambia mwingine hapa, yule mwingine. Mimi nikaingia, niko sharp sharp. Kwenda gari ilivyodondoka, rejeta ikapasuka. Kwa sababu alikaa, mimi nilikuwa kiti pale cha mbele kabisa kwa dereva. Rejeta ikapasuka, ile maji yakatoka yakajaa kwenye keria. Na yule mtoto akadondokea kwenye keria, ameiva, ameungua. Alishakufa muda mrefu. Mimi nikamfuata yule mwanajeshi kama bwana, Wewe si mwanajeshi pale. Ajali ilivyotokea, kuna watu walikuwa wanakimbia. Yaani ukimtoa mje anakimbia, mimi nafukuza namkamata. Tulia. Unafukuza, tulia. Mimi nimefukuza kama watu watatu. Na wakalisha. Baadaye mimi nikisimama mguu naenda hivi naenda. Kumbe na mimi hiki kimehamia huko. Na watu wakanikamata kalisha kukinyosha kwa nguvu. Wakanifunga kanga. Kumbe wakati ule wote nafanya Roho Mtakatifu ameshikilia. Acha bwana. Mungu, Roho Mtakatifu. Hivi kwa nini tusitamani kuongozwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini wakati mwingine tupunguze mambo yetu, nguvu zetu? Wakati mwingine unatumia nguvu kubwa, afu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Kuna wakati ongea naye kama unaongea na mtu. Mwambie Roho Mtakatifu, hapa mambo hayaendi, inakuaje? Mbona mambo hayaendi? Ukitulia tu utasikia anakuambia hapa hayaendi kwa sababu kuna hiki. Kuna jambo umechanganya. Amina. Amina sana. Luka 3:22, Luka 9:34, Luka 9:30, Yohana 5. Roho Mtakatifu akusaidie kusikiliza yote. Luka 3:22.
Luka 3:22. Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Juu yake.
Kwa mfano wa kiwiliwili. Kama hua.
Kama hua.
Sauti ikatoka mbinguni.
Sauti ikatoka wapi?
Mbinguni.
Roho Mtakatifu anasema, analia, sio anahuzunika. Sauti ikasema kutoka wapi?
Mbinguni.
Luka 9:34-35.
Luka 9:34-35. Biblia inasema alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli. Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo.
Endelea. Sasa ukiendelea mbele utasikia sauti kutoka mbinguni ikasemaje?
Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu, mteule wangu, msikieni yeye.
Huyu ni mwanangu mteule wangu, Kwa nini ile sauti ilisema? Kwa sababu Petro na wanafunzi wale watatu walitaka kuchanganyikiwa, wabaki kwa Musa au Elia. Roho Mtakatifu akasema hapana, saizi msikizeni huyu, usichanganyikiwe na huyu na huyu, baki kwa huyu. Roho Mtakatifu akawapa maelekezo. Amina sana. Luka 9:30, Yohana 5:37.
Luka 9:30. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Elia.
Ndio pale sasa ile sauti inawaonya, huko msiende wala huko msifanyaje? Msiende, msiende kwa Elia. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu atakwambia kabisa, huyu mtu usifanye naye biashara, huyu usimkopeshe hela, huyu usiambatane naye. Ile sauti inafanyaje? Unakosa amani kabisa katika moyo wako. Haleluya sana. Haleluya sana. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kupata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ni kupata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ndio tumeisha. Hebu tufanye revision dakika 10 tu hapa, alafu tuwe tumemaliza. Ni kupata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hiki kiko hivi au fanya hivi. Hiki kiko hivi au fanya hivi. Ni hatari sana kutumika bila maelekezo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kikubwa kimojawapo atakachofanya ni kukupa maelekezo ya mambo. Hebu tusome kwa mfano Matendo 1 mstari wa 4 na wa 5.
Matendo 1:4-5. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
Akawaagiza wasitoke Yerusalemu. Hayo ni maelekezo.
Bali waingoje ahadi ya Baba.
Waingoje ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Kwangu.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji. Lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Unaona? Agizo, Roho Mtakatifu atakuja. Lakini maelekezo atakuja wapi? Jerusalem. Hem, chukulia hao wanafunzi wangeondoka. Wangempokea Roho?
Wanatheolojia wanasema walikaa wiki 2 wanamsubiria. Wamefata maelekezo, atakuja, msitoke Jerusalem. Sio tu mzee ameshaishia, ngoja na sisi tuishie. Tulia. Jerusalem. Wiki ngapi? Wanakaa watu 120. Hawatoki. Watu wakauliza, vipi mbona mmerundana hapa? Sasa amesema tusitoke mpaka aje Roho Mtakatifu. Anakuja lini hatujui. Wiki ya kwanza hatujui, wiki ya pili hatujui. Baadaye wasikia vumi kama upepo. Jifunze kufata maelekezo. Haleluya. Katika hiyo Matendo 1:6 na 8.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
Akisema,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira.
Sio kazi yenu. Mwambie mwenzako usifuatilie vitu ambavyo havikuhusu. Yesu anamwambia hiyo sio kazi yenu. Kumbuka hapa mstari wa ngapi amemwambia kaeni hapa hapa. Wenyewe wameanza kuuliza tena mambo. Amemwambia msitoke Yerusalemu. Mstari wa 5. Wa 6 anamwambia sasa vipi ufalme unakuja? Yesu anamwambia si kazi yenu. Mwambie mwenzako kuna vitu acha kuvifuatilia. Vitakunajisi. We kila kitu kufuatilia, sijui ametembea hivi, sijui amevaa hivi, yukoje, simu hii amepewa na mume, na lelele. Sio kazi yako. Wewe umekuja hapa, kazi yako ni kuabudu Mungu basi. Mengine mwachie Mungu mwenyewe. Akamwambia hii sio kazi yenu. Mnaingilia kazi nyingine. Nimwambia msubiri mjae Roho Mtakatifu, mnaingilia kazi. Sio, emsoma hapo.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Sio kazi yenu
Lakini mtapokea nguvu.
Mtapokea nguvu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nyinyi msubiri nguvu, hivi vingine achane navyo. Mnatamani kurudishiwa ufalme, sio? Anasema hivi sasa mtaturudishia ufalme, sio? Ufalme ulipotea, hamkuwa na nguvu. Ufalme mtaupata mkiwa na nguvu. Kaeni hapa hata mvikwe nguvu, akisha wajia juu yenu Roho Mtakatifu. Amina. Ni Yesu anaonyesha maelekezo aliyopewa. Amina. Ndio maana anasema sasa nimepewa maelekezo. Roho wa Bwana yuko amenipaka kuwahubiri maskini, tangaza watu wafunguliwe. Hayo maelekezo umepata wapi? Usifanye kitu bila maelekezo ya Roho Mtakatifu. Mimi kuna mhubiri mmoja alikuja tu na mabegi pa. Nini? Nimekuja bwana, nimekumbuka sana. Nataka kufanya semina. Nikamwambia Mungu amekwambia. Wewe si rafiki yangu, lazima Mungu. Nikamwambia nauli hii hapa ya kurudi, rudi. Upate maelekezo. Amina. Jambo mojawapo ambalo tukipata nafasi tutakuja kujifunza kwa nini Roho Mtakatifu alimpeleka kwanza Yesu nyikani. Ambapo tunasema tuangalie maeneo machache Roho Mtakatifu aliyofanya, aliyomuongoza Yesu kabla ya kuanza huduma. Moja ni nyikani. Sio? Kwa nini ampeleke nyikani? Amina. Kwa nini asimpeleke supermarket? Kwa nini asimpeleke kuhubiri? Ambapo kitu cha kwanza anapomjaa tu anampeleka nyikani. Hamwambii twende ukahubiri, twende ukafufue wafu. Cha kwanza anampeleka wapi? Nyikani. Ingependeza wengi leo wakijaa Roho Mtakatifu waanze kuhubiri, wafungue kanisa. Lakini Roho Mtakatifu alimpeleka nyikani. Kwa nini nyikani? Sehemu isiyokuwa na starehe. Sio sehemu ambayo haina mivuto ya dunia, sehemu yenye utulivu, sehemu ambayo Mungu ataongea na yeye. Haleluya. Ndipo Roho Mtakatifu akafanyaje? Mimi nashangaa wahubiri wengi wakijaa upako, Roho Mtakatifu anawapeleka wote Dar es Salaam. Na waimbaji wote Roho Mtakatifu wote anawapeleka wapi? Na mabinti wote wakijaa Roho Mtakatifu wanataka wanaume warefu. Sisi wafupi twende wapi? Akampeleka wapi?
Alianza kumfunza maeneo ambayo anaweza kupata nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipatikani kwenye starehe, ni kujikana, ni nyikani, zinataka utulivu. Maombi mazuri, nenda nyikani. Haleluya! Nyikani ndiko kwenye upako, nyikani ndiko kwenye utulivu, nyikani ndiko kwenye nguvu za Mungu. Amina. Sehemu nzuri ya kuomba ni kanisani, sio nyumbani. Mimi hata nisipoenda kanisani tunaomba nyumbani. Biblia nasema kanisani ndio nyumba ya sala, sio? Kanisa ndio nyumba, nyumbani ni sehemu ya kulala, sio? Akampeleka nyikani, alimfundisha nguvu za Mungu au upako haupatikani kwa mambo ya starehe, ni nyikani. Upako unapatikana kwa kufunga. Akampeleka sehemu hakuna chakula, hakuna vitu vya kuvutia, hakuna maji, ili upako ushuke kwake. Haleluya! Mimi nashangaa wengine eti wanaanza huduma, anaanza na maono ya kununua duaries. Ha, ndio hiyo. Roho Mtakatifu anaweza kuonyesha kwenye raha hivyo. Mimi nimehubiri mikutano mingine wiki zima nalala chini ya mti. Zanzibar nilikuwa nalala chini ya mnazi. Dar es Salaam kuna kanisa moja nisiseme sasa hivi ni kubwa. Siku zote nilikuwa nakaa chini ya mti. Umefunga vyombo na vilinda. Miaka yangu yote na ubili ilikuwa nikialikwa kwenye mkutano nakaa kwa mwenyeji mpaka saa 3 saa 4. Ikifika hapo natoka naenda kulala chini ya jukwaa, naomba usiku kucha. Nakumbuka zamani tulikuwa tunajenga majukwaa kwa kuomba chini. Usiku kucha naomba. Lakini leo mhubiri asema, baba mchungaji, hakuna hata TV hapa. Alianza kumfundisha upako sio kitu kinachopatikana kirahisi. Inahitaji kwenda nyikani. Upako ni maumivu. Roho Mtakatifu anamuonyesha upako ni maumivu. Unafunga ili watu wafunguliwe, sio wewe mgonjwa. Yaani mimi nafunga ili mtu apone. Upako ni maumivu. Mimi sina shida, ninafunga mwanamke mmoja azae. Mimi sizai na nina watoto, lakini nafunga kwa ajili ya mtu. Roho Mtakatifu anamuonyesha upako ni maumivu. Kufunga na kuomba, unaacha kitanda, sio? Unaharibika sura, kitambi kinaondoka. Wote wenye upako wote wenye upako maisha yao yalikuwa ni maisha ya kujikana, sio ya starehe. Upako hautaki starehe. Upako hautaki uchati simu usiku kucha. Unachezea TikTok. TikTok. Hapana. Sio. Ndio maana mkute Elia alikuwa ni mtu wa kuishi milimani, mapolini. Sisemi ndio maana yake ukakimbilie polini sasa, lakini upako ni kujikana. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana, kwa sababu hii somo ni pana, ni kitabu ninachoandika. Sawa? Kwa hiyo hapa ni kama nimegusa kuonyesha umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tusimame juu. Tupate nyimbo kwa kifupi sana kuabudu, afu tumshukuru Mungu.
Juu. Hebu fungue moyo wako, umwambie Mungu, fungua masikio yangu, macho yangu ya kiroho, niisikie sauti yako, iniongoze, iniongoze, nisiende tu mimi mwenyewe kama kipofu. Wenda naumia kwa sababu natumia nguvu zangu, natumia akili yangu, natumia uzoefu wangu, ndio maana haya yananipata. Fungua moyo wangu, unisaidie Yesu. Roho Mtakatifu niongoze. Nimekubali kuwa chini yako, nimekubali unitawale, nimekubali unikemee, nimekubali unionye. Oh Yesu, umwambie Roho Mtakatifu, niko tayari kuongozwa. Kama ni nyikani nipeleke, hata kama kuna ugumu, lakini kama wewe umeruhusu niende, kama umeruhusu nitoe, kama umeruhusu niombe, kama umesema nimsamehe, haijalishi ameniumiza namna gani, niko tayari kusikia sauti. Inasema hivi, leo mtakaposikia sauti yake, msifanye moyo mgumu, msimhuzunishe Roho Mtakatifu, bado yupo. Kumbuka hata hicho alikuonya, kumbuka alikwisha sema na wewe hicho unachopitia. Kumbuka hata kuinuliwa kwako alisema. Kumbuka hata hiyo biashara ni yeye alikwambia. Mbona unamwacha sasa? Mbona unamweka pembeni? Analia Aba, analia kwenye moyo, analia hanisikilizi, analia ameniacha, analia anafanya apendavyo. Kila mmoja mwambie Baba, niko tayari kuongozwa na wewe. Fungua kinywa chako, alafu mwambie Baba, niko tayari, niko tayari. Sema nami usiku, sema nami kwenye ndoto, sema nami kwa maneno ya Injili, sema nami kupitia nyimbo, sema nami. Lia mbele zake, mwambie Baba, usiniache niende peke yangu, usiniache bila sauti yako, usiniache kama yatima, usiniache niendelee kukosea, usiniache shetani anishambulie. Fungua kinywa chako kila mmoja, alafu mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Mwambie niko hapa, ulinionya nisiseme hili neno, sasa nimesema, limeleta madhara. Ulinionya nisimwambie huyu mtu hiki kitu, nimemwambia kimenigeukia mimi sasa. Fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, usinyamaze. Nimesema tangu sasa niko tayari. Biblia inasema usimzimishe. Hapana kumzimisha. Rakaparabasandori ya mama makarabashi rakatarabasandoria rapapapapapapa rekalabakaterebeshe rekalababababa ramasekerebekalabashi. Fungua kinywa chako, hapana kukaa kimya. Mwambie Roho Mtakatifu, fungua masikio yangu. Roho Mtakatifu, fungua macho ya kiroho. Sema nami mchana, sema nami usiku, sema nami kazini kwangu, sema nami kwa habari ya ndoa yangu, sema nami kwa habari ya ugonjwa wangu, sema nami kwa habari ya watoto wangu. Rikoroboshantarabakuria rapaterebekalabashi remoseterebekalabasi rekalamasekerebekalabashi ramasaparabakatarabashi. Yuko hapo, yuko anasema, yuko anasema, amesema na wewe si mara moja. Mwambie Baba, niko tayari. Makarabashandoria Rebo robo sheketerebesandoria. Kila mmoja ruhusu masikio ya ndani, ruhusu macho ya kiroho, ruhusu.